Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Pia siku kadhaa zilizopita Rais wa Yanga Engineer Hersi Said aliweka wazi kuwa tayari wameweka wazi matamanio yao ya kuendelea kuwa na kocha wao huyo ndani ya benchi lake.
Naam, na wakati huo ukiachana na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini pale, lakini FAR Rabat nayo wanamhitaji, Esperance de Tunisia pale wanamhitaji pia, lakini CR Belouizdad ni moja kati ya vilabu ambavyo vinamhitaji kocha Mohamed Nasreddine Nabi, na imepewa kipaumbele Kaizer Chiefs ni kutokana pia na jitihada ambazo anaendelea kuzifanya, lakini sio jitihada tu.
Ndio.
Kaizer Chiefs unaambiwa wameweka dau la shilingi milioni 100 za Kitanzania kwa ajili pia ya kuweza kumlipa kocha Mohamed Nasreddine Nabi kama mshahara kwa mwezi.
Ndio.
Wakati huo wananchi Young Africans ni takriban shilingi milioni 35 hivi ambazo wameweka pia kwa ajili ya kuweza kuendelea kumlipa kocha Mohamed Nasreddine Nabi, lakini mwisho wa siku taarifa za chini sana zinaeleza kwamba rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alikuwa pia amejaribu kukaa naye kocha Mohamed Nasreddine Nabi kwa ajili ya kuweza kujaribu kuboresha maslahi na kuhakikisha kwamba anasalia katika ardhi ya Tanzania, na mwisho wa siku majibu yake ikaonekana kwamba sasa hivi wamwache kwanza aelejee kwao akapumzike, huku aiweke akili sawa. Mwalimu, by the way, mpaka sasa hivi kuna kila upepo namna ambavyo navuma, lolote linaweza likatokea kwa Mohamed Nasreddine Nabi. Huenda msimu ujao tusiwe naye pia, kwa sababu mpira siku zote umekuwa ukizungumza ni mchezo ambao mtu anahitaji maslahi, mtu anatafuta fedha.
Of course na makocha kazi yao ni yaani katika timu moja unaweza ukawa na vipindi viwili tofauti. Yaani Nabi amekuwa na mafanikio sana misimu hii, hasa msimu huu. Lakini yani kama akisalia kwenye kikosi cha Yanga, yani msimu unaokuja huwezi kutabiri kama mafanikio yale yataendelea ama la. Ndivyo mpira ulivyo na ndivyo makocha wengi walivyo. Wapo ambao wengine baada ya kufanya wonders sana kwenye timu moja huwa wana kawaida kwamba mkataba ukitamatika anaondoka, yani katika lengo la kutotaka kuharibu nini wenyewe wanasema ile legacy ambayo ameiacha kwenye ile timu. Yani kwa mfano Nabi amefanya makubwa sana na Yanga msimu. Kwa hiyo akiondoka tayari anaondoka yani akiwa ameiacha timu vizuri, lakini ikitokea akabaki kwenye kikosi ya Young Africans afu msimu wa mwakani ukawa sio mzuri, anaweza kaondoka watu wakasahau kama kuna kipindi ambacho aliwahi kufanya vizuri, lakini hilo ni sehemu ndogo. Sehemu kubwa zaidi inakuwa ni maslahi. Kama kuna kitu ambacho kitamfanya Nabi abaki Yanga baada ya mkataba wake huu kutamatika, ni kama ataboreshewa maslahi, na kama kuna kitu ambacho kitamtoa Nabi Young Africans na kwenda kujiunga na timu nyingine ni swala la maslahi vile vile.
Milioni 100 na milioni 35.
Of course mambo yani unajua kuna makocha ambao huwa wanajitangaza kupitia timu ambazo haziwalipi mishahara mikubwa, lakini once wakifanya vizuri tayari yani CV yake inakuwa kubwa. Kwa mfano leo hii kocha huyu wa Wydad Casablanca, Veni van der Broek alifundisha Simba, lakini ghafla tu akaondoka akaenda akajiunga na hiyo na AS FAR Rabat ya Morocco, manake waliweka mpunga mrefu, akaondoka Simba.
Ndio.
Hakukuwa namna, na taarifa za chini chini kwa wakati ule inasemekana kwamba jamaa walimwahidi mshahara ambao Simba walikuwa hawezi kumlipa, kwa hiyo akaamua kuondoka zake akaenda AS FAR Rabat. Msimu mmoja akawapa mafanikio, baadaye akaachana naye akaenda zake huko Uarabuni. Wiki chache zilizopita ametambulishwa, mwezi uliopita akatambulishwa kama kocha mkuu Wydad Casablanca. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa, yaani kuna wakati kocha anaweza akawa underground, lakini akipata mafanikio ghafla mambo yanakuwa tofauti, hasa katika swala zima la mshahara.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.